Sasa ndo hii taarifa ile ya picha ambapo mtazamaji, inasemekana kwamba picha ni zaidi ya nakala ya maneno 1,000 na huwa kumbukumbu mwafaka katika safari ya maisha ya mtu. Sikukuu ya Krismasi ni mojawapo ya sherehe ambapo Wakenya wengi huthamini sana picha kwa ajili ya ukumbusho, iwe kwa simu zao za rununu au hata kupitia kwa wapiga picha wataalam kufanywa hivyo. Hii leo mwanahabari wetu Bridget Ngana alitangamana na wapiga picha tofauti tofauti katika kaunti ya Nakuru waliomweleza kuhusu hatua za kubadilika kwa tasnia ya upigaji picha kutoka karne ya 18 katika sekta ambayo inahudumia mabadiliko ama inashuhudia mabadiliko mbalimbali haswa ukiingia katika teknolojia. Tazama taarifa hii.
Ni siku ya Krismasi hapa nchini na njia moja ya Wakenya kusherehekea ni kupiga picha, na niko katika studio ya Invictus Images hapa mjini Nakuru, na niko na Julie ambaye ananieleza kuwa kabla nipigwe picha lazima nirembeke.
Kulingana na Haji Yusuf, mmiliki wa kituo hiki cha kupiga picha, wateja wengi husisitiza kufanyiwa mapodozi na mapambo kabla ya kupiga picha, ikilinganishwa na alipoanza kupiga picha zaidi ya miongo 2 iliyopita, wakati huo akitumia kamera za filamu.
Mwanzo mimi nilianza na kamera ya film, but wakati nilifungua studio, so watu walikuwa wana transition to digital cameras. Nikaanza na hii Nikon D300S na niliamua sitaiuza cause in between hii na hii nimekuwa na zingine kama 4 5 hivi, but nimekuwa nikiziuza, lakini hii I think it was quite a nice camera and hata wakati huu inaweza tumika, lakini ni ile pia inaisha.
Tangu mwaka wa 2009, Haji anakiri kuwa fani hii imepitia mabadiliko tele, hali inayomlazimu kuwa na timu ya wasaidizi kuhudumia mteja.
Ukilinganisha na kitambo ambapo ilikuwa photographers ni wa mtaa na baiskeli wanakuja wakipiga kengele, wakati huu mambo yamebadilika. Lazima uwe na team kuanzia reception, uwe na makeup artist, uwe na stylist, uwe na editor. So hao ni team minimum ya watu kama tano. Ni quite expensive na pia technology unavyosema inabadilika. Utanunua kamera mwaka huu, next year a new model imekuwa released. So to keep up with the pace at times inaweza kuwa ni kibarua.
Katika kituo hiki, Haji anasema picha za familia ndizo maarufu zaidi, hasa kutokana na idadi kubwa ya wanaothamini siri ya jamaa zao katika vituo vya kupiga picha, ila huwa pia anapiga picha nje ya kituo hiki.
Baadhi ya wafanyakazi wetu wako nje hata kwa sasa wanapiga hizo family gatherings, hizo party za Krismasi. Mi mwenyewe in the afternoon pia niko na family kama mbili zenye lazima ni attend to. Tuna keep on kununua latest equipments, tuna invest kwa lighting, tuna invest kwa lenses, tuna invest pia kwa cameras, na pia tunafanya itaita value addition cause tunaona kupiga tu picha pia kidogo iko limiting, so kupata more income tumeinvest kwa some good quality printers, photo printers. Tunafanya printing, tunafanya in-house framing, tunafanya canvas printing.
Hata hivyo, Haji anasema kuna mchipuko wa wapiga picha wa barabarani ambao wameteka wateja wachanga, yani Gen Zs.
Wanajiita Zoomers ama Gen Z, eh? Wao kupigwa picha kwa studio ni ngoma. Unapata wamechipuka pia hao vijana au tunaita Gen Z hao wamechipuka kupiga picha kule kwa street. So unapata kuna market fulani na a segment inatoka.
Mmoja ya wapiga picha hawa wa barabarani ni Mike aliyejitokeza na vifaa vyake vya kazi siku hii ya Krismasi, akisema wengi wa wateja wake ni vijana.
Kupenda art sana, so nikiwa shule nilifanya events. Wasee saizi wanaishi life ya social media, yeah. So lazima wasee tu wanatokea, lazima wachoche.
Tangu janga la COVID-19, Haji anakiri biashara imeathirika na huenda uvumbuzi wa teknolojia ya akili mnemba yani AI pia ukazidi kuwapokonya nafasi katika tasnia hii, hali ambayo tayari inadhihirishwa na utumizi wa simu za rununu.
Kazi kubwa ambayo ilikuwa inatupa mapato sana ni kazi za functions ama events kama vile maharusi, corporate events, but unapata kuanzia wakati wa COVID, I think ni spending power imerudi chini.
Kwa mfano tushakuwa na mtu hapa amekuja, tumempa, tumeketi, tumempa quotation yetu. At the end of the day akatueleza watu watapiga tu na simu, wacha tu.
Hata hivyo, utaaluma wa kupiga picha studioni ungali unathaminiwa sana hata baada ya rununu kuibuka.
Unajua studio kuna hiyo color moja yenye wanaekaga hapo hivyo, either red ama green ama blue, ama kipicha hiyo kipicha kenye wanaekaga hapo hivyo mahali. Hiyo si kismart. Ukiangalia mara mingi watu wengi waendi kwa studio.
Unaona huku kamera ziko kila mahali, hata kuna wengine tumeacha huko tukakuja hapa, tulikuwa tunatafuta kamera na site.
Kazi ya Haji na wapiga picha wengine ni kuwasaidia watu kuweka kumbukumbu za siku kuu kama hii ya Krismasi, ila pia wanapiga picha za nyakati za kilio na maombolezi.
Alikuja blind, unaona, na alikuja na daughter yake graduation. Ni kitambo tu, lakini nasemaga hii kitu iko ni etched ama what kwa memory yangu, cause alikuwa yani jovial, ananiambia make sure na smile vizuri, make sure anatokea vizuri. So ilikuwa so touching. Wateja wako ambao baada ya muda wanakutumia pengine kwa WhatsApp ama wanakuja kwa studio wanakuambia uwatolee, uwaframie a certain photo, wanakueleza fulani ametuacha. Huwa napata wakati huo inakuwa ni a very low moment kwangu.
Hapana shaka mabadiliko yatazidi kushuhudiwa katika fani ya upigaji picha kutokana na uvumbuzi wa teknolojia mpya kila siku, ila atakayestahimili mageuzi ndiye atakayedumu katika tasnia. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.